Kuna jamii moja ya Narok ambayo Tunai na watu wake wamejaribu kuleta uadui kati yetu, hasa mimi kama Ole Kenta, na hiyo ni jamii ya Kalenjin. Sina shida na jamii ya Kalenjin hata kidogo. Jamii ya Kalenjin wako Narok North, wako Narok Town, hakuna siku moja wamedhulumiwa. Kama Tunai anawapenda zaidi ya watu wengine, saa hii wale watu ambao waliwauzia mashamba wangekuwa kotini. Wale watu ambao walichukua pesa kwa kudanganyia msituni wangekuwa wameshikwa na kuwalipa. Wale watu ambao wamewadhulumu hao kwa njia yote wangekuwa kotini. Mambo ya Mau Forest. Mau Forest sio msituni tu ya kuangalia maisha ya jamii ya Wamasai. Mau Forest kuna mito zinatoka huko, zinapita Bomet, zinapita Kericho, zinapita Kakamega, zinapita mpaka Kisumu, mpaka Lake Victoria. Wakati Mau Forest ilikuwa imekatwa na kuharibiwa, hakuna mtu alikuwa anapata maji chini kule. Hata majani chai iliharibika Kericho, iliharibika Bomet, maziwa ilikosekana. Kiangazi ilitokea kwa maeneo hizo ambazo hazikuwahi kuonekana. Maasai Mara ndio inajenga nchi hii, utalii, ndio inajenga mahoteli ya Nairobi, ndio inajenga kila kitu na inapea Wakenya kazi mpaka Mombasa. Na wakati Mau Forest ilikuwa imeharibiwa, maji ilikwisha, utalii ikakwisha. Kama kweli alikuwa anajali mambo ya hawa Kalenjin ama jamii ya Kalenjin, kitu ya kwanza angefikiria ni wale wako eneo za Bomet, wale wako eneo za Mulot, wale wako eneo za Kericho, kwa sababu hawa pia wanaumia. Hakuna mtu amewahi kutolewa kwa shamba ambayo ni halali. Hakuna, na hakuna mtu atatolewa. Kwa hivyo kama kweli Tunai alikuwa anawapenda jamii ya Kalenjin vile anajifanya, angewatafutia compensation kwa vile walitolewa kwa hiyo msituni, angewafanyia hizo zote. Na kupenda hawa sio kunyang'anya Masai, mtoto ya Masai basari yake, sio kunyang'anya mtoto ya Masai kazi yake, sio kunyang'anya mtoto wa Masai haki yake ndio aoneshe kwamba anapenda jamii ya Kipsigis zaidi. Hiyo sio kuwapenda. Kama angewapenda angewaleta pamoja, kila mtu apate haki yake kwa kazi, kwa basari, kwa vitu zingine zote. Na ningetaka kuhakikisha jamii ya Kalenjin ambao Tunai anajaribu kuja kutupiganisha kusema ati nimewakataza deputy governor. Niko na nyinyi. Tukipata serikali kama Azimio ya Narok, hata ya Kenya yote, mko na sisi kama jamii ambayo tuko na nyinyi Narok. Na hata mimi nitawasukumia mpate haki yenu kwa kazi zingine zote. Kwa hivyo mambo ya kuambiwa ati mpaka ati vitu fulani zifanyike ndio tuoneshe tunawapenda, huyo mtu anaitwa Tunai hawapendi hata kidogo. Ni kuwatumia tu, kutumia kupata kura. Hata nyinyi hamupati maji na milioni zimekuja. Okay? Hamupati hata mahospitali yenu haina dawa. Okay? Hamupati watoto wenu waandikwe ati vile wanasema wanaandikwa. Hata kama wale wanaandikwa hata sio wale kutoka Narok County, ni wale wametoka kaunti zingine ndio wanaandikwa Narok County. Sababu kuna mtu mkubwa huko juu anapeana majina ya watoto 120, 150 kutoka makaunti zingine hata mbali kuliko kwetu, kutoka kwetu, na hawa ndio wanapata kazi. Pesa ya kaunti ya Narok ambazo zinaenda kwa mifuko ya watu. Hakuna mtu asifikiri ati ni watoto wa Masai tu wananyimwa elimu, wananyimwa kazi, wananyimwa afya, wananyimwa mambo yote. Hata Kalenjin pia wananyimwa, sababu hiyo rasilimali ingeenda ikawasaidia wote. Kwa hivyo ningetaka tu kusema mimi sina shida na mtu, na Tunai tafadhali awache kudanganya wananchi, awache kutupiganisha bure, sababu kama kuna mtu ambao watu wa Narok wanataka aondoke mapema iwezekanavyo ni Tunai.